Na atakufanya uwe mtu mwenye kujitosheleza. Narudia tena, unahitaji kuishi maisha unayoomba. Mungu atakujibu haraka sana kama utaomba juu ya udhaifu wako, lakini atakufanya uwe mtu mwenye kujitosheleza kama utatumia muda wako mwingi kuomba juu ya udhaifu wako. Ninakuhakikishia lazima uone miujiza ya Mungu kwenye maisha yako. Hujanielewa bado? Kama utatumia muda wako mwingi kumweleza Mungu udhaifu ulionao, ninakuhakikishia kabisa kabisa utaona miujiza mingi kwenye maisha yako, kwa sababu kuna vitu ni haki yako. Nikaona nielewa vizuri. Sijasoma kitabu chochote. Angalia kitabu cha Wakorinto 12 mstari Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Udhaifu unaweza kuwa hasira, kujivuna, kutokusamehe, kuchukia, kutokuamini, kutokutoa, kutokuyafanya mapenzi ya Mungu, kutokumsikiliza mchungaji, kutokuhudhuria ibada. Ni udhaifu. Ni vitu vinavyoweza vikakufanya ushindwe kusikilizwa. Mungu anahitaji mtu anayeweza kuyashughulikia mahusiano yake na Mungu. Angalia hicho kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Tanisomea hapo. Tanisomea hapo.
Wakorinto wa pili sura ya 12.
Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Wakorinto wa pili sura ya 12 kuanzia mstari wa 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Sikiliza, sikiliza. Kujivuna. Kuna watu wengine wanajisikiaga sasa, yani pale, mimi pale, yani mimi pale ndo mimi sasa yani. Huo ni udhaifu. Na hivyo vitakufanya ushindwe kusikilizwa na Mungu. Endelea kusoma.